Ni salamu za kijeshi pamoja na gwaride maalum ikiwa ni kumkaribisha mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika ziara hiyo, Bwana Lacroix ameambatana na mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Valentine Rugwabiza ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MINUSCA. Bwana Lacroix amesema kilichompeleka nchini humo ni kukutana na walinda amani. Anasema,
C'est de voir nos collègues sur le terrain, naturellement,
nimekuja kuona wenzetu wapo mashinani wanavyofanya kazi, kuona maendeleo yaliyofikiwa katika kuboresha kambi, kujenga kambi mpya, kuhakikisha wanafanya kazi kuwa na hali bora ya maisha, na pia kukutana na kikosi cha Ureno na Bhutan na kuwashukuru kwa kazi yao, kuwapongeza kwa yote wanaoyafanya na kuwatakia mafanikio mema na mwisho wa mwaka wenye heri na kuombea mema katika mwaka ujao kwao na familia zao.
améliorer les camps, construire de nouveaux camps, faire en sorte que nos personnels féminins et masculins aient les meilleures conditions de vie possible. Et c'est aussi rencontrer aujourd'hui le contingent portugais et bhoutanais, les remercier pour leur travail, les féliciter pour tout ce qu'ils font et leur souhaiter bonne chance et en cette fin d'année pour eux et leurs familles.
Maafisa wengine walioambatana na Lacroix ni Jenerali Birame Diop, Jenerali Daniel Sidiki Traore na naibu wake Jenerali Pedro Miguel Alves Gonçalves Sares pamoja na kamanda wa kikosi cha Bangui Brigadia Jenerali Alogime Takougadi.